Nyota ni fire si fire? Nyota ni noma si noma? Homa Bay hoye! Kisumu hoye! Siaya hoye! Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Ukiona rais amefika hapa leo, Bazuu amefika, mutatoka hapa na pesa ya Nyota, kwa sababu leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais, niruhusu niwaulize CEOs, chairpersons of corporations na directors wasimame. Wale wako hapa waonekane, wapigiwe makofi. Hao ni chief executive officers, chairpersons of parastatals na directors, wengi wao wanatoka area hii. Wapigieni makofi jameni. Bas, Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo mawili kwa sababu mambo yako ni matatu, yangu ni mawili. Kwanza kabisa, mimi nataka niseme ya kwamba program hii ya Nyota ni program ya kusaidia vijana na iko na component kama component mara nne. Iko na component ya business support ambayo ndio hii, kila kijana, vijana kati ya 70 na 85 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000, 6,000 will go to your savings. Na hii ni pesa ya kuinua vijana katika biashara. Wengine watapata skills, wengine watapata recognition of prior learning, na wengine wataingizwa katika program ya AGPO, Access to Government Procurement. Kwa jumla vijana 820,000, 820,000 young people will get support using this Nyota program, one of the many initiatives that this government is undertaking to empower young people. Nyota is just one of the initiatives. We have other initiatives in digital jobs, in affordable housing jobs, in overseas jobs. And I am sure through your administration, Mr. President, we are going to witness the transformation of millions of young people in your first term as you look towards your second term of your administration. Mr. President, I want to say this, that today it is evident that the bottom-up economic transformation agenda is not just a slogan. It is now evident that Pesa Mfukoni was not just a campaign slogan. Leo hawa vijana 8,820 wanatoka hapa na pesa. Hiyo ndio maana ya pesa mfukoni. Rais aliongea siku ile ya campaign. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Jambo ya pili na ya mwisho ndio ni kuja hapa tupate pesa ambayo imetuleta hapa. Nataka niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, tunakupongeza vile unaendelea kuunganisha taifa letu la Kenya na umeleta ndugu zetu wa ODM. Sasa tuko katika broad based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family, the country is stronger, the country is more stable, and we want to encourage you as you look forward towards the implementation of the 10-point agenda and all the other programs that you had agreed with the ODM through the leadership of the late Prime Minister Raila Odinga. And therefore, I want to assure you, we support you, we support the broad-based government, and we support the implementation of both NADCO and the 10-point agenda, including the empowerment of young people. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Ni fire si fire? Ni moto si moto? Naomba tuamke tukaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya jameni. Rais Ruto ni fire si